Mama Zara, gwiji na mbobezi mwenye uzoefu mkubwa katika sekta ya utalii nchini, amehudumu kwa miaka 40 sasa. Anasema tuzo mbalimbali ambazo Tanzania imeendelea kushinda kutokana na ubora wa huduma na vivutio vyake zimechechemua kwa asilimia kubwa kukua kwa sekta ya utalii nchini.
Ushindi wa tuzo za tunazopata nchini kwamba Serengeti iliwin na a lot of kwamba it's the best, Tanzania is the best destination, na pia sisi tuliwin couple of awards for couple of years, ambazo hizi tuzo zinasaidia kuweza kuhamasisha watu kuja na sisi kutangaza nchi yetu ulimwenguni, kuhakikisha kuonyesha kwamba Tanzania is the best destination. Kwa ningependa kuambia Watanzania tuna nchi nzuri sana na tuna uwezo wa kuwatekea wageni wengi kuja kutembelea mlima wa Kilimanjaro, kwenda Serengeti, kwenda Ngorongoro na pia Zanzibar. Ni kitu ambacho kinatusaidia sana sisi kwa kuweza kupata hizi tuzo na kuweza kuhamasisha watu wengi zaidi kuja kuwa na sisi.
Anasema jitihada ambazo Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka katika kukuza sekta ya utalii zimechechemua kwa asilimia kubwa kuongeza watalii wanaokuja nchini pamoja na watalii wa ndani.
Kumshukuru rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa yeye kufanya Royal Tour ya kuweza kupromote Tanzania na kuweza kuleta wageni wengi walioweza kuja kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hii tuzo ina maana kwamba Zara Tanzania Adventure kushirikiana na TANAPA na Ngorongoro na Tanzania Tourist Board, wote tutaweza kushirikiana kuuza zaidi Tanzania, tuweze kupata wageni wengi zaidi kwa miaka 5 mingine inayokuja. Shukuru sana rais wetu, mama yetu kwa kuweza kupambana kuweka hii Royal Tour, na imeweza kusaidia ulimwengu mwingi umeweza kujua Tanzania iko wapi, Tanzania inafanya nini na mlima wa Kilimanjaro uko wapi.
Mama Zara ambaye kupitia kampuni yake ya Zara Tanzania Adventures ameshinda tuzo kadhaa zikihusisha utoaji bora wa huduma, anasema.
Swala la tuzo tumepata tuzo nyingi, tumepata kwenye World Travel Awards, Zara Tanzania Adventure kama Adventure Travel, tulishapata pia za mlima, lakini mwaka huu ambayo kulikuwa na tuzo za Serengeti 2025 tarehe 31 Januari tulipata tuzo la the best tour operator for mountain climbing. Kwa hiyo Zara imewin tena kwa ajili ya upandishaji mlima na tumeweza kuwin hii award. Hii award ina maana gani? Award hii ina maana kwamba tutaweza kufanya marketing zaidi tukienda Ujerumani kwenye marketing, na pia hii award itaonyesha kwamba tuko hapa kwa ajili ya kupandisha wageni wote mlimani na kuwakaribisha kwenye upande wa domestic tourism na pia international tourism. Kwa hiyo tunasema kwamba ni kitu ambacho kitasaidia nchi na kitanisaidia mimi kama Zara Tanzania Adventure kuweza kuuza zaidi mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tuliwin an award of Zara Tanzania Adventure, the best tour operator for mountain climbing Kilimanjaro.
Je, katika uzoefu wake Mama Zara kwa miaka 40 katika sekta ya utalii, anaitathmini vipi sekta hii hapa nchini?
Kwanza nafurahia serikali yetu inavyoshirikiana na sisi tunaofanya kazi ya utalii ya kuweza kuuza mlima, kuuza safari, kuuza nchi yetu in general. Tuna nchi nzuri, kwa hiyo ningependa kusema kwamba tuendelee kwa bidii kuweza kuuza Tanzania kwa sababu mapato yetu tunayapata almost 27% tunachangia kwenye bajeti ya nchi. Na ningependa kusema kwamba kwa upande wa kwetu wa Zara nimesema kwamba watu wametuchagua tuweze kuwa the best tour operator for Mount Kilimanjaro, ni kwamba kwanza mimi ni mama, cha pili nimepambana miaka 40 kuweza kutafuta kufanya biashara hii ya utalii na kuweza kuhangaika mimi na timu yangu kuweza kuwapeleka wageni wengi mlimani, wanafurahia service ya kwetu na kuhakikisha kwamba Zara Tanzania is the best, is the best of the best. Pia kuwakaribisha Watanzania wote, tunafanya domestic tourism kama kipindi cha Idi, kipindi cha Valentine, kipindi cha Easter holidays na pia kipindi cha Christmas mwaka huu. Tunawakaribisha sana. Tuna different program ambayo ya kwanza ni ya kupanda mlima, ya pili ni ya safari, ya tatu ni ya kwenda Zanzibar. Kwa hiyo tunapenda kusema Watanzania karibuni sana tuweze kuona nchi yetu na kufurahia nchi yetu wote pamoja. Kwa hiyo kipindi hiki cha Easter holidays na Eid Mubarak na pia ya Christmas holidays, na pia tuna msimu ambao tunafanya twenzetu kileleni na twenzetu Serengeti. Tunapandisha Watanzania wote kila mwaka Disemba tarehe 9 Waweza kwenda kusherehekea uhuru wetu wa Tanzania. Kwa hiyo naambia Watanzania wote karibuni sana tuweze kushirikiana kwa kitu kama hichi. Tuna nchi nzuri, tuna national park nzuri, tuna mlima wetu ambao wenzetu wanakuja 10,000 miles kuja kuwaona. Kwa nini na sisi tusisherehekee? Kwa nini na sisi tusipande? Kwa nini sisi tusione mafanikio yetu ya Tanzania?
Je, ni kwa namna gani amani na utulivu vinachochea kukuza sekta ya utalii?
Napenda kusema tu kwamba utalii unakwenda kwanza a long way. Mtalii mmoja akija, watu wengi wanafaidika. Mama wa sokoni anafaidika, guide anafaidika, porter anafaidika, vijana wa transport wanafaidika, ma drivers na sisi wote. Kwa hiyo ni mchango mmoja mrefu unazunguka muda mrefu, na kusema kwamba kitu kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nchi yetu ina amani na wageni wanakuwa na ile confidence ya kuja kuvisit Tanzania. Kwa hiyo tunasema kwamba tuendelee kuwa na amani, tupende nchi yetu na tuweze kushirikiana, watalii waweze kuja zaidi Tanzania.
Wakati wa utolewaji wa tuzo za Serengeti, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba alitoa wito kwa serikali kushirikiana na sekta binafsi katika uwekezaji kwenye sekta ya utalii.
Nisisitize tu mambo machache. Moja, sote tunapaswa kuhakikisha kuwa shughuli zote za utalii na uwekezaji zinafanywa kwa kuzingatia sheria, kanuni na misingi ya uhifadhi wa mazingira, na wadau wa sekta binafsi na wananchi wote wanaoishi maeneo ya uhifadhi wanahimizwa kuwa walinzi wa kwanza wa rasilimali hizi kwa kutambua kuwa maliasili ni urithi wa taifa wa sasa na vizazi vijavyo. Wizara iendelee kusimamia uimarishaji wa mazingira wezeshi ili wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi na vivutio vya utalii wanufaike moja kwa moja kupitia ajira, miradi ya kijamii, biashara ndogo ndogo na fursa mbalimbali za uwekezaji zinazojitokeza. Wizara iendelee kushirikiana na wadau na kuendelea kwa kuwekeza katika ubunifu, ubora wa huduma na matumizi ya teknolojia ili kuongeza ushindani wa Tanzania katika soko la kimataifa la utalii. Na nne, wizara iendelee kuboresha mikakati ya kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi ili kuweza kutekeleza mipango ya maendeleo ya sekta ya maliasili na utalii.
Asante kuendelea kuichagua Channel 10. Mimi ni Nelson Munema.